Bana, leo mpiga kazi za kukodiwa anajikuta ndani ya sakata zito la kuwindwa na mabosi wake kila kona ya mji, na hii ni baada ya kuweza kushindwa kutimiza kazi aliyokuwa amepewa kwenda kuifanya. Bana, ni kipi kitatokea kwa huyu mwamba ungali kwa sasa alikuwa na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu? Majibu yote tutapata ndani ya hii filamu. Kitasa kinakwenda kwa jina la Memory. Bana, na filamu inaanza nchini Mexico. Hapa tunakutana na mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Alex. Siku hii ya leo bwana alikuja hapa hospitalini kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya kumwangamiza mwamba mmoja, na baada ya kuweza kuifanya kazi yake bwana huyu mwamba, kama nilivyokuambia pale mwanzoni ya kwamba alikuwa na ugonjwa wa kuweza kupoteza kumbukumbu, baada ya kuweza kufika kwenye gari lake aligundua kwamba funguo ya gari lake alikuwa imeisahau eneo la tukio. Tukiachana na huyu mwamba, tunarudi mpaka sehemu moja ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina El Paso, Texas. Hapa tunakutana na askari polisi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Vincent. Huyu askari yeye alikuwa anahusika na kuweza kudili na kesi ambazo zilikuwa zinawahusu watoto wadogo, hususan katika unyanyasaji wa kingono. Huyu mwamba bwana alikuwa ni undercover agent, na leo alikuja ndani ya hii nyumba kwa ajili ya kuweza kumkamata mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Papa Leoni, mtu ambaye alikuwa anahusika na kuweza kufanya biashara za kuuza watoto wa kike na kuweza kuwafanyisha biashara za ngono. Lakini leo katika hii misheni yake bwana inaweza kuharibiwa, hii ikampelekea kuweza kumaliza Papa Leoni, kisha akamchukua binti ambaye alikuwa anapatikana hili eneo aliyokuwa anatambulika kwa jina la Beatrice na kumpeleka kwenye nyumba moja ambayo hufanya kazi ya kuwachukulia uangalifu watoto kama hawa, na hii nyumba ndio sehemu ambayo huyu mtoto alikuwa anaishi mwanzoni kabla ya kuweza kutekwa nyara na hili kundi la mtaalamu wetu Papa Leoni. Lakini leo bwana, ndani ya sehemu hii El Paso anafika mwamba wetu Alex kwa ajili ya kuja kufanya kazi moja, kumwangamiza mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Ellis. Na Alex hakuweza kuchelewa, kwani wakati wa jioni, kipindi ambacho Ellis alikuwa yupo na mpenzi wake, huyu mwamba aliweza kumvizia na kumwangamiza na kufanikiwa kuweza kuiba flash. Lakini kipindi ambacho alipokuwa ndani ya gari yake akaamua kuweza kuangalia ndani ya ile flash kuna nini. Bwana alifanikiwa kuweza kuona kwamba misheni yake aliyokuwa anafuata ni kwenda kumwangamiza bibi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Beatrice. Bwana mwamba baada ya kuweza kuondoka asubuhi na mapema, mtaalamu wetu Vincent pamoja na maskari polisi wenzake walifika kwenye hii nyumba na kumkuta mke wa marehemu mtaalamu wetu Elish na kuanza kumfanyia mahojiano kujaribu kuweza kutambua ni kipi kilichoweza kutokea. Lakini bwana hakuweza kufanikiwa kupata jambo lolote ambalo litaweza kuwasaidia katika uchunguzi wao, kwani mtaalamu wetu Alex alikuwa anafanya kazi katika ubora wa hali ya juu, jambo ambalo likawafanya hawa majamaa kushindwa kuweza kungamua kitendawili cha kumkamata mtu aliyekuwa anafanya haya majambo. Lakini baada ya pale bwana, hawa maskari polisi siku hii ya leo wakaamua kwenda kumchukua bibi Beatrice katika lile eneo ambalo alikuwa analindwa na kumpeleka ndani ya nyumba moja kwa ajili ya kuweza kumchukulia uangalifu zaidi. Lakini wakati wa jioni, kipindi ambacho huyu bibi alikuwa amelala, bwana aliingia mtaalamu wetu Alex kwa ajili ya kuweza kumaliza misheni yake. Lakini baada ya kuweza kumpiga tochi huyu bibi na kugundua kwamba alikuwa bado mtoto mdogo, Alex aliamua kuweza kumwacha bibi akiwa bado yupo hai na kuondoka hili eneo, sababu huyu mwamba alikuwa haamini kabisa katika kufanya kazi ya kuangamiza watoto wadogo. Na Alex baada ya kuweza kutoka hapa aliweza kuwasiliana na mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la William, mtu ambaye ndio aliyekuwa mwanasheria wa bosi wake na ndiye mtu ambaye alikuwa anampatia hizi mission. Hivyo Alex anamwambia William ya kwamba hahitaji kwenda kumwangamiza Beatrice kutokana na umri wake jinsi ulivyokuwa mdogo, lakini pia kama anahitaji aweze kumpatia flash basi afanye mpango wa kuweza kukanseli hili dili la kwenda kumwangamiza Beatrice. Na William baada ya kuweza kuleta ubishe bwana aliweza kuchezea punch, kisha mtaalamu wetu akaweza kuondoka katika hili eneo. William kutokana na mkwara ambao alikuwa amepigwa na mtaalamu wetu Alex, moja kwa moja akampigia bosi wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Davana, bibi ambaye alikuwa anaendesha makampuni ndani ya huu mji, na watu walikuwa watambui ya kwamba huyu ndiye aliyekuwa vilaini mkubwa. William akampatia zile taarifa, lakini pia akamwambia bibi Davana ya kwamba yule mwamba anahitaji tuweze kukanseli dili la kwenda kumwangamiza yule bibie ili aweze kutupatia flash aliyokuwa nayo. Bibie Davana baada ya kusikia haya maneno akamwambia mtaalamu wetu William ya kwamba siwe na wasiwasi wowote, sababu yeye anakwenda kulichukulia uangalifu hili swala. Ebana, lakini huku upande wa mtaalamu wetu Alex siku hii ya leo wakati wa jioni alifanikiwa kuweza kumpata bibie mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Maya na kwenda kulala naye. Lakini asubuhi na mapema maskari polisi wanafika kwenye nyumba ambayo alikuwa amemhifadhi bibie Beatrice na kukuta bibie huyu tayari walishamfanyia kitu kibaya, wakiwa wanajiuliza ni mtu gani ambaye aliyeweza kufanya hili tukio bwana. Huku upande wa mtaalamu wetu Alex kipindi ambacho alikuwa anahitaji kutoka yeye pamoja na bibie Maya bwana, hapa anafanikiwa kuweza kuona taarifa ya habari.
Juu ya tukio baya ambalo limemkuta bibi Beatrice. Jambo hili likamfanya mtaalamu wetu Alex atambue ya kwamba yupo hatiani, kwani inaonekana kabisa ya kwamba mabosi wake walishaanza kumuinda. Hivyo hapa akamwambia bibie huyu Maya aondoke kwenye hili eneo na asije akawasiliana naye katika maisha yake hata siku moja. Na Alex akaondoka hili eneo na kuelekea katika parking kwa ajili ya kuweza kuchukua gari lake na kuondoka. Lakini baada ya kuweza kufika hapa bwana, alikutana na mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina Morris, mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake wa zamani na alikuwa anafanya naye hizi kazi. Na watu hawa bwana akaanza kushambuliana, lakini ghafla aliweza kufika bibie Maya ambaye alikuwa anakuja kumpatia mtaalamu wetu Alex dawa zake za kuweza kumsaidia juu ya ugonjwa wake aliyokuwa nao kuweza kupoteza kumbukumbu. Lakini bibie huyu bwana alifanya kitu mbaya na mtaalamu wetu Morris, jambo ambalo likamfanya mtaalamu wetu Alex aweze kumwangamiza Morris, kisha akaichukua miili ya watu wote hawa wawili na kisha kuiweka ndani ya gari ambayo ilikuwa linatumiwa na mtaalamu wetu Morris, na hapa akaweza kupoteza ushahidi baada ya kuweza kulilipua hili gari. Maskari polisi kama kawaida yao wazee kufika eneo la tukio kwa kuchelewa, walikuta mtaalamu wetu alishang'oa nanga, lakini siku hii ya leo aliweza kufanikiwa kuona dawa ambazo zilikuwa zinatumiwa na mtaalamu wetu Alex, lakini kwa kuwa walikuwa hawatambui bwana dawa hizi zilikuwa ni za nani, hivyo bado sakata likawa gumu la kuweza kumnasa mtaalamu wetu. Upande wa pili bwana, mtaalamu wetu William kipindi ambacho alikuwa anafanya mazoezi bwana, bila kutambua ya kwamba siku hii ya leo alikuwa na ugeni maalum kutoka kwa mtaalamu wetu Alex ambaye alifika hapa kisha akamaliza kazi yake na kuondoka hili eneo. Na safari ya mtaalamu wetu Alex ilimpeleka mpaka katika duka moja ambalo lilikuwa linamilikiwa na marehemu baba yake. Na baada ya mtaalamu wetu kuweza kufika humo ndani na kuweka flash ile ndani ya kompyuta, hapa alianza kusikia mazungumzo ya bibi Davana akiongea na mtaalamu wetu Ellis na kumtishia maisha. Lakini pia alifanikiwa kuweza kuona picha ya mtoto wa bibi Davana ambayo ilikuwa ikimuonyesha akimfanyia kitendo kibaya bibi Beatrice. Na kwa kuwa huyu mwamba bwana alikuwa na tatizo la kuweza kupoteza kumbukumbu, hivyo hapa details za umuhimu akaamua kuweza kuziandika katika mkono wake. Lakini huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Rendi ambaye alikuwa ni mtoto wa bibi Davana, baada ya kuweza kupata taarifa ya kwamba mtaalamu wetu William tayari alishafanyiwa kitu kibaya, bwana huyu mwamba aliweza kupagawa, lakini mama yake aliweza kumwambia mwanaye ya kwamba inabidi aweze kutafuta njia ya kuweza kutoroka hili eneo, kwani hali tayari ilishakuwa mbaya. Upande wa mtaalamu wetu Alex siku hii ya leo aliamua kwenda kwenye kituo cha polisi kwa upande wa nje na kisha kumpigia simu mtaalamu wetu Vincent na kumpatia taarifa ya kwamba yeye ndiye mtu aliyeweza kufanya majambozi yote, lakini pia alisikitishwa sana kuweza kusikia taarifa juu ya kile ambacho kilimkuta bibi Beatrice, na akamwambia kwamba kama yeye asipofanikiwa kumaliza hii cheni ya hawa wahalifu, basi anamuomba mtaalamu wetu Vincent aweze kufanya hiyo kazi ya kuweza kuangamiza hawa waungwana, sababu akisema aweze kutumia mkono wa sheria jambo hili litashindikana, kwani hawa waungwana walikuwa na pesa za kutosha. Bwana Vincent baada ya kuweza kugundua kwamba mwamba aliyekuwa anaongea naye alikuwa kwa upande wa nje, hapa aliweza kutoka mbio mbio kwa ajili ya kwenda kumkamata huyu mwamba, lakini alikuta mtaalam tayari alishaondoka katika hili eneo. Lakini leo maskari polisi katika uchunguzi wao wanakuja kugundua ya kwamba mtu aliyekuwa anafanya haya majambozi katika huu mji alikuwa ni mtu mmoja, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa analipa kisasi, kwani watu wote walioangamizwa walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya mtaalamu wetu Rendi, na hata silaha ambayo ilikuwa imetumika ilikuwa ni silaha ya aina moja. Hivyo hapa wakagundua kwamba mtu ambaye atakuwa anafuata kwa sasa atakuwa ni mtaalamu wetu Rendi. Hivyo maskari polisi safari ikawapeleka mpaka sehemu ambapo alipokuwepo mtaalamu wetu Rendi, ambaye kwa sasa bwana alikuwa anapiga pati ndani ya yachi moja. Lakini baada ya kuweza kufika hapa bwana alikuta mtaalamu wetu Alex alishamaliza kazi yake kitambo. Hawa waungwana akaanza kumtafuta mtaalamu wetu Alex na kufanikiwa kuweza kumkuta upande wa nje kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuweza kutoroka, na licha ya kuweza kumweka chini ya ulinzi huyu muungwana alifanikiwa kuondoka hili eneo huku akijikokota kutokana na jeraha ambalo alikuwa amepewa na hawa maskari polisi. Alex baada ya kuweza kwenda kwenye duka ambalo lilikuwa linamilikiwa na marehemu baba yake na kufanikiwa kuweza kujitibia lile jeraha lake, safari ilimpeleka mpaka kwenye nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na bibi Davana, nyumba ambayo kwa sasa ilikuwa inalindwa na ulinzi mkali wa FBI ambao alikuwa anakula rushwa kutoka kwa huyu bibie. Bwana Mwamba alifanikiwa kuweza kuwapangua hawa waungwana mpaka kumfikia bibie Davana, lakini kabla hajafanya jambo lolote aliweza kuzimishwa na mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Dani Mora, mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu na bibie Davana. Huyu mwamba akaanza kumhoji mtaalamu wetu juu ya ile flash ambayo alikuwa nayo, lakini mmoja kati ya maskari polisi aliweza kumwambia huyu mwamba ya kwamba inahitajika aweze kumpeleka mtaalamu wetu Alex hospitalini. Lakini huku upande wa pili wa mtaalamu wetu Vincent, Hugo pamoja na bibi Linda, siku hii ya leo bwana alifanikiwa kupokea mzigo ambao ulikuwa umetumwa kutoka kwa mtaalamu wetu Alex, mzigo ule ambao ndani yake kulikuwa Kuna flash, na hapa akaamua kuelekea kwa mtaalamu wetu Alex ambaye kwa sasa alikuwa yupo chini ya ulinzi wa maskari polisi ndani ya hospitali, ambapo baada ya kuweza kufika hapa mtaalamu wetu Alex akaanza kumwambia mtaalamu wetu Vincent ya kwamba ana ushahidi wa maongezi ya bibie Davana pamoja na mtaalamu wetu Vani, ushahidi ambao una uwezo wa kumfanya huyu bibie Davana kukamatwa na mkono wa sheria. Lakini mtaalamu wetu Alex anaendelea kumwambia Vincent ya kwamba tatizo kubwa ambalo kwa sasa analoliona ni juu ya kuweza kusahau ni sehemu gani ambapo ushahidi huu alipouweka. Upande wa bibie Davana bwana, siku hii ya leo anampa kazi daktari wake ya kwenda kumwangamiza mtaalamu wetu Alex kipindi ambacho yupo hospitalini. Na yule daktari baada ya kuweza kufika kwa mtaalamu wetu Alex kwa ajili ya kuweza kumfanyia jambo baya, bwana, mtaalamu wetu Alex alifanikiwa kuweza kumuwahi huyu mwamba na kumkamata, na hapa akaanza harakati za kumtumia huyu mwamba kama ngao ya kuweza kutoka ndani ya hiyo hospitali. Alex alifanikiwa kuweza kufika mpaka ndani ya gari ambalo alilokuwepo mtaalamu wetu Vincent, na kwa kuwa alikuwa na ugonjwa wa kuweza kupoteza kumbukumbu, bwana, mtaalamu wetu aliweza kuongea neno moja alikuwa anatambulika kwa jina la Beri, na kisha maskari polisi wakaweza kufanya yao baada ya mwamba kuweza kutoka ndani ya lile gari. Vincent baada ya kuweza kutafakari akatambua ya kwamba Beri ambayo mtaalamu wetu alikuwa anaimaanisha ni ile neno ambalo lilikuwa linapatikana nje ya duka ambalo lilikuwa linamilikiwa na marehemu baba yake. Hivyo hapa Vincent alifanikiwa kwenda ndani ya lile duka na kufanikiwa kuweza kuchukua ushahidi ambao mtaalamu wetu Alex alikuwa ameuficha, na baada ya kuweza kupeleka ndani ya mkono wa sheria, bwana, wanasheria walimwambia kwamba ushahidi ule hautoshi kuweza kumkamata bibie Davana. Lakini pia ili kuonyesha kwamba hawa maskari polisi walikuwa wanakula rushwa, bwana, hapa mtaalamu wetu akaweza kupewa off aende akapumzike na familia yake ili wao waendelee kula mkwanja wa bibie Davana. Lakini huku upande wa pili, bwana, mmoja kati ya maskari polisi aliamua kwenda kwa bibie Davana na kuweza kuimalizia show. Na hapa mtaalamu wetu Vincent pamoja na Linda, bwana, kipindi ambacho alikuwa wapo baa, walifanikiwa kuweza kuona taarifa ya habari juu ya kile kilichomkuta bibie Davana. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu ya memory, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.